Mtazamaji wa EastAfricaTV, bado tupo wilayani Chato na tumefanikiwa kuzungumza na baadhi ya watu ambao walishiriki kwa namna moja au nyingine katika mchakato wa safari ya Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli, mchakato wakati anaanza kuingia kwenye siasa kuanzia mwaka 1990.
Katika gombea yake ya kwanza nilikuwa bado sijawa katibu, nilikuwa nashikilia nafasi ya katibu, yani katibu wa kijiji, katibu wa chama na serikali. 1990 alipogombea mara ya kwanza tukiwa bado tuko Biharamulo. Na wakati huo bahati mbaya kura hazikutosha, akawa ameacha, lakini wananchi hawakukata tamaa kumsii aendelee kugombea. Na wakati anagombea 1995 kulikuwa na wagombeaji wengi ambao tulikuwa tumeshajitenga tukiwa jimbo la Biharamulo Mashariki, na kwa kweli wananchi walimkubali yeye kwa sababu walimuita kama ni kijana wao shupavu aje afanye hii kazi, mbali na wale waliogombea. Kwa kweli kura hazikumtupa, alipata kura nyingi tu katika mikutano ya kwanza ya kuchuja. Wanachama walimkubali, akawa amefaulu, akaingia kwenye ulingo. Wakati huo kulikuwa na wagombea wengi, lakini alipita katika kura za maoni, jina likawa limeteuliwa limerudishwa la kwake. Ni wakati wa mwaka 1995, ndio aligombea mpaka 2000. Vipindi vilivyofuata hivi viwili wananchi waliona kwamba hakuna haja ya wakati huo ni Biharamulo Mashariki, jimbo letu la Chato, tulipokabidhiwa jimbo la Chato, kaonekana hakuna haja kuweka mpinzani. Kwa vipindi viwili mfululizo hakuwa na mpinzani. Wakati ule wa kwanza mimi nilikuwa kijiji cha Rubambangwe, hakuja kwangu wakati wa kwanza kabisa, ila tulikuwa tuko tayari tu kumwenzi na kupiga kura na kushawishi watu wampe kura, lakini bahati mbaya basi ndio hivyo, wanachama huwa tunasema hakushindwa, ila kura zifanyaje hazikutimia. Kulikuwa na changamoto kwa sababu ilikuwa ni mara yake ya kwanza kugombea, na ujue kwamba tulikuwa tunagombea wakati ni jimbo la Biharamulo. Biharamulo kule na huku ilikuwa kwamba kila mtu anavutia na watu wazoefu walikuwa, kulikuwa na mgombea mmoja anaitwa Kabuye. Kabuye nafikiri. Marehemu Kabuye ndio alikuwa anagombea naye, akawa kwa sababu kale yule alikuwa ni mwanasiasa mkongwe, kwa hiyo ndio hivyo. Sasa wewe utakuwa utamwacha mtoto wa nyumbani uende, ni kama Yesu Kristo alivyosema kwamba asiwezi kuchukua chakula cha mtoto nikawagawia mbwa. Sasa ilikuwa sio rahisi mimi kuacha kwenda Biharamulo wakati tunaisogeza na Chato ipate mwakilishi. Kwa hiyo tulikuwa tunampigania yeye kama ndugu, jamaa, mtoto wa nyumbani, rafiki, kaka yetu, baba yetu. Kwa hiyo ndio tukawa hivyo, lakini hatukata tamaa. Wazee walimshauri asikate tamaa na alisimama kidete kuendelea kupigania Chato. Awamu ya pili mwaka 1995 alichukua fomu kwa sababu tulikuwa tayari tumeshajitenga na Biharamulo, tumeshapata jimbo la Chato. Kwa hiyo alichukua fomu akajaza. Viongozi na wananchi wote waliona hakuna haja ya kuweka mtu mwingine kwa sababu tuliokuwa tunampigania kwamba achukue huo ulingo aingie kwenye nafasi hiyo tayari, na alikuwa amechukua nafasi hiyo kwa ajili ya wananchi wa Chato. Kwa hiyo hatukuona sababu tena ya kumweka mtu mwingine, na watu wote walikubali, sio kwamba walilazimishwa, walikubali kwa hiari yao kwamba tumwachie mtoto wetu ambaye amejitoa kuifanyia Chato kazi. Kwa hiyo hakuna mtu aliyejaza fomu. Wakati huo ulikuwa ni vyama vingi, lakini nao walisema hawawezi. Kwa hiyo wakawa vipindi viwili, 95 hadi 2000, 2000 hadi 2005, hakuna aliyechukua fomu, walimwachia tu mheshimiwa. Huenda kwenye 2005, 2010 ndio aliingia mwingine, lakini naye akawa ameshindwa. Watu huwa wanapenda kujaribu talanta.
Mtu anapenda tu ajaribu talanta yake, aonekane kwamba na yeye anaweza basi. Lakini si kwamba wote wanaogombea au wanaoomba huwa wana karama ya uongozi. Huwa anapenda tu kujaribu talanta yake, aonekane kama kweli nina talanta ya uongozi ama sina. Sasa akishajikuta hana talanta, hawezi kugombea tena. Yaani yeye ahadi zake ni zile alizokuwa anasimama kwenye jukwaa, anafanya nini? Anazitoa. Hiyo ndio ilikuwa kuwaona wajumbe, lakini kumuona mjumbe mmoja mmoja kwamba yeye, kwa sababu utakuwa na fedha kiasi gani? Wajumbe walikuwa ni wengi. Hivi unaweza kuwagawia, wewe una benki ya hela. Ahadi zake ndio ilikuwa ni kuwaona wajumbe, na ahadi zile alizokuwa anazitoa alizitekeleza. Kwa hiyo alipozitekeleza ndio kuwaona wajumbe, kwa sababu alifanya kitu cha wengi, sio kutoa hela mfukoni anampa mmoja. Akimpa mmoja hajafanya kitu. Sasa utawapa wangapi? Alikuwa anatekeleza ahadi zake kwamba wote, hata katoto ambako kako tumboni, kwa ahadi ambazo nimezitoa katakuja kufanya nini? Kunufaika. Amefanya mambo makubwa sana. Najua kwenye chama ni pamoja na serikali. Kisema amefanyia chama, basi amefanya na serikali kwa ujumla. Ameitoa Chato mbali. Chato ilikuwa ni kijiji, lakini alipoingia kwenye uongozi kwa hekima yake na kukutana na viongozi wakubwa wa nchi hii ambao walimtangulia, amefanya mambo makubwa sana. Ameleta Chato na ikajulikana kwamba ni Chato. Chato ilikuwa haina barabara. Chato tulikuwa wakati ule wa enzi kabla yeye hajawa kiongozi, ukienda safari unaamka saa 7 za usiku, maana njia ilikuwa mbaya sana. Na pindi tu alipoingia madarakani kwa kuwa kiongozi, ametutetea sana. Ameifanya Chato ionekane katika historia ya Tanzania. Amesaidia chama katika mambo mengi. Kwa kushirikiana na wanachama, amejenga ofisi ya chama ya wilaya kule, akishirikiana na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hiyo. Amesaidia kujenga hata vituo vya polisi kwa kutimiza ilani ya nini? Ya Chama cha Mapinduzi. Ameleta mambo mengi ambayo siwezi hata kuyataja, mambo ya hospitali nini. Kwa kweli huduma amezisogeza sana. Na hapo tunasema kwamba Chato, sijui kwenye uongozi utakaoingia, kama mbingu zitanyamaza kimya, Chato sidhani kama itaendelea, sidhani. Lakini kama mbingu zitamwekea mikono huyu ambaye amebaki na ametawazwa kuwa rais, si tutalitukuza jina la Bwana. Lakini tunamuomba tu kwamba yule aliyewekwa basi asiisahau Chato, aikumbuke Chato, aienzi Chato, akimwenzi mheshimiwa aliyelala mauti. Akifanya hivyo basi wanachato tutakuwa tunafarijika, lakini akiisahau Chato basi atakuwa ametumaliza Chato. Wengine kwa kweli kusema tu kwamba tumepoteza sana,
Pole.
tumepoteza. Na sidhani kama Chato itapata mtu mwingine wa kuinua.
Pole.
Basi ni mapenzi ya Mungu, mwanadamu hawezi kufanya nini? Kuyazuia.
Pole.
Maandiko yanasema shukuruni kwa kila jambo. Kwa hiyo tunashukuru kwa yote yaliyotokea. Hatuna jinsi wala hatuna ujanja.
Mtazamaji, tutaendelea kuhabarisha mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea hapa wilayani Chato. Kutoka hapa wilayani Chato mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.